Habari za saizi ndugu waandishi wa habari na mabondia kwa ujumla na watu waliopo kwenye leo kwenye kikao chetu kidogo. Lengo kubwa ambalo linaongeleka sasa hivi hapa ni kwamba majanga tuliyopata sisi mabondia na makocha kwa sasa hivi, na kitu kikubwa sana ambapo ni ndugu zetu Azam, ambapo kwamba wamestopishwa wasionyeshe ngumi kwa uharibifu wa watu wachache au kwa nia ya watu wachache ambao hawana malengo mazuri na sisi mchezo wetu wa boxing. Naweza kusema kitu kimoja, mchezo wa ngumi kabisa ulianzishwa duniani kote, unaanza ilikuwa ni Ugiriki. Ambapo ilianzishwa ni Ugiriki, ikaja ndio Marekani tena wakaja kuchukua karne ya 19, wakaja kuchukua Marekani ndio kwa sambaa, yani kipindi hicho kabla hata kina Yesu hajazaliwa, ndio kaja kwa sambaa duniani kote. Kwa hiyo ilikuwa sio idea ya mtu mchezo wa ngumi labda kwenda kuoneshwa ngumi. Wangekusema kudai labda idea ya mtu, ingekuwa mtu anadai idea yake, ingekuwa ni hata Wagiriki wangeenda kudai idea kwa Marekani, mbona mchezo wetu ulianzisha sisi. Kwa hiyo katika mchezo wa ngumi au katika mchezo wote ambao umetolewa hapa duniani hakuna idea ya mtu au labda chombo chote cha TV kuonesha hakina limit kwamba hivi kuna limit ambayo vitu ambavyo sio sahihi na vitu ambavyo sahihi. Kwa hiyo kusema mtu labda ana idea yake kapeleka, alafu ikaja tena watu wakaiba idea yake. Kwa sababu ukiangalia mtu asema ana idea yake, hata akitaka kupost kitu lazima ajiombe simu kwangu log out apate kupost, hata simu yenyewe ana TV hana. Kwa hiyo tunachoomba tu kwamba waziri wa michezo na serikali yetu kwa ujumla, tunaomba sisi mabondia tunategemea ngumi na ndio kazi yetu. Wengine zamani tulikuwa tunapiga, wengine walikuwa wanapiga debe kwenye madambo huko, tuliamua kuachana nazo hizo kazi, tukaachia vijana wenzetu wengine ambao hawana uwezo wa kupigana. Sisi tukaamua kusonga mbele katika mchezo wa ngumi. Na ukitaka kuangalia nyuma tulikotoka, mchezo wa ngumi ulikuwa hujulikani, ilikuwa ni padi ndala, clip, nani glove, nani clip bandage. Kwa hiyo tunachoomba sisi kwamba tunaomba serikali yetu itusaidie mchezo wa ngumi urudi kupitia Azam, na Azam imetutoa mbali na mpaka tumefika sasa hivi na mpaka leo tunaona kama tunataka kurudi huko tulikotoka mwanzo. Kwa hiyo tunachoomba serikali yetu itusaidie hilo, wamalizane swala hili na Azam, waongee na Azam, Azam warudi katika kuonyesha mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni jasho ambalo tunapigana sisi wenyewe vijana ambao tumejitolea, hatuna kazi nyingine za kufanya, tumeamua kucheza ngumi. Na kuna wengine walikuwa wakabaji, waliamua kuachana wakabaji, wakaingia katika mchezo wa nini? Mchezo wa boxing. Kwa hiyo leo hii tena mtu unakumkatisha tena malengo yake. Kwa hiyo na kwa mtu unamrudisha mbali sana. Na tukisema bila Azam mchezo wa ngumi hatutofika popote, tutakuwa ndio ushapotea. Kwa sababu watu wengi Ulaya, watu wengi sana Tanzania nzima ngumi zikichezwa kila sehemu, hata mikoani wanapata kuangalia. Sio mpaka kama zamani mtu atoke mkoani Iringa, atoke Mbapi, Tanga, Mbeya aje kuangalia ngumi Dar es Salaam, hapana. Ilikuwa tu ni kiganjani, mtu anaangalia, wanalipia kingamuzi cha Azam TV wanaangalia. Kwa hiyo leo msomo wakatisha hao, tutapoteza udhamini wa watu wote ambao wanadhamini katika upande wa ngumi, na vile pia tutapoteza future za watu, kwa sababu sisi tunapigana ngumi tupate katika maisha yetu, tujikimu katika maisha yetu, na vile pia tuitangaze nchi yetu kupitia ngumi. Na mpaka sasa hivi Azam imetutangaza sana, tumeutangaza sana mchezo wa ngumi duniani kote, unajulikana. Na mpaka sasa hivi ukiangalia Afrika nzima, yani Tanzania ndio iko namba 1 sasa kwa kuandaa mapambano ya ngumi ambayo ya international. Tulikuwa tunakaribia kufika, lakini ikifika miaka mitatu minne mitano mbele huko, tulikuwa tuna hata wa Marekani wa Ulaya wenzetu ilikuwa tushapita. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma kwamba kuna mabondia wanatoka Marekani wanakuja kucheza Tanzania hapa. Yote ni nani? Yote ni Azam, kwa sababu wanatoa usimamizi mzuri na support, kutusupport mabondia. Na ndio watu tunafanya mazoezi sana, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi. Tunaamua kufanya kazi, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi ambayo kabisa tunajua kabisa inatupata kipato chetu. Tunaomba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba serikali yetu jumla kwa nzima kwa ujumla, tunaomba mtusaidie ili sisi mabondia, sisi vijana tunataka bado tuendelee kuipeperusha Tanzania yetu, bendera ya Tanzania, Tanzania iweze kujulikana kimataifa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tunaomba sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tusaidie kwa hilo, na akiwepo na waziri wa michezo, tunaomba ili swala bora mlimalize, turudi kwenye mchezo wetu. Sasa tunafanya mazoezi, hatujui tutacheza mechi lini. Isiwe kama zamani tunategemea kwenda kucheza mechi Ulaya tu, Ulaya tu, tena Ulaya mechi nyingi za kwa sababu kupigwa, sio kwenda kushinda. Kwa hiyo tunaomba tu mchezo wetu wa ngumi uendelee. Azam TV muongee nao, serikali yetu muongee na Azam TV warudishe mchezo wa ngumi, au wengine ambao wameingia ingia tu from nowhere hawajulikani walikotokea, ngumi zimeshawashinda ila wanataka kutuharibia wote. Na vile vile pia commission ya ngumi tunaomba kitu kimoja ambacho mapromota ambao wanajiita mapromota ambao wanaingia ingia katika michezo ambao kutoka kutuharibia mchezo wa ngumi, tunaomba afutwe, kwa sababu hamna mtu kujiandika kujiita yeye promoter afu hajawahi kuandaa hata ngumi hata moja afu ajiite promoter. Na vile vile sheria ya promoter Inabidi ukalipie kule kwa msajili kule BMT, ulipie kila mwaka, ulipie kibali chako kwamba ni promoter ijulikane. Lakini sio unajiita promoter hata hujui hata kodi ya serikali inalipiwa vipi, inafanywa vipi, alafu unajiita promoter. Sisi hatutaki mambo haya, hatutaki mtu haribie mchezo wetu. Tunaomba mchezo wetu usonge mbele. Azam TV tunaomba radhi sana kwa watu ambao wametuingilia katika mchezo huu. Bakhresa, tusamee, tusamee sisi. Pia tunaomba tu serikali yetu ikae yamalize haya, turudi kwenye mchezo. Asanteni sana Watanzania na serikali yangu nzima kwa ujumla. Asanteni sana.